Bwana Yesu asifiwe. Leo ni tarehe 10 ya mwezi wa 4 na kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya kila siku. Naendelea kukupa mawazo ya biashara kila siku. Wazo kubwa ambalo tunatembea nalo kwa siku nafikiri zilizobaki zote za mwezi huu wa 4 ni misingi ya kukusaidia kufanya biashara na kufanikiwa kibiblia. Misingi ya kukusaidia kufanya biashara kibiblia. Na hapa tunaongelea msingi wa kwanza. Kumbuka Zaburi ya 11 mstari wa 3, misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Mithali 14:23, katika kila kazi unayofanya mna faida, bali maneno ya mdomo huleta hasara tu. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 15, kazi yao wapumbavu wachosha kila mmoja, maana hawajui hata njia ya kuendea mji. Na nilikuwa nakwambia haya ndio matatizo makubwa matatu yanayofanya watu wasifanikiwe kwenye biashara. Moja, kukalia kuongea tu pasipo kufanya kazi. Mithali 14:23. Mbili, kufanya kazi na kuzalisha bidhaa lakini kutokujua soko. Wapumbavu wachosha, kazi yao wachosha kila mmoja wao, hata kama wako kwenye kikundi, kila mmoja anachosha. Kwa nini? Hawajui njia ya kuendea mjini. Mjini ndio kwenye soko. Kwa hiyo kama mnazalisha, mjue soko liko wapi, mjue uhitaji uko wapi ili mpeleke kwenye uhitaji. Utashangaa sana ya kwamba una bidhaa unaiuza hapa shilingi 500 na kumbe ungesogeza kidogo kutoka labda Posta kwenda Kigogo, kuna mtu yuko tayari kulipa 2000. Na ndivyo dunia ilivyo. Kuna biashara unaiuza Dar es Salaam 2000, kumbe ungepeleka Kigoma, kuna mtu yuko tayari kulipa 20,000. Umetumia usafiri labda 6,000, kwa ujumla 8,000, unapata 12,000 zaidi. Ndivyo dunia ilivyo. Na kwa hiyo usikalie tu kutengeneza bidhaa na kulizika na kile unachouza. Always, muda wote tafuta kujua uhitaji uko wapi. Huko kwenye uhitaji ndiko kwenye soko kubwa na faida kubwa, na Biblia haijaweka ukomo wa faida. Mtu asikudanganye kwamba kufanya faida kubwa ni dhambi, haiko kwenye Biblia. Fanya faida kwa kadri utakavyoweza. Na jambo la tatu ambalo tulikuwa tunaliongelea ni hili sasa la misingi. Kama ikiharibika, hata kama unazalisha, hata kama unafanya kazi, kama misingi haiko sawa, hakuna mafanikio. Jana nilianza kukupa msingi wa kwanza ambao ni kwamba ili ufanikiwe unahitaji kujua kwamba ufanye biashara au biashara ni utumishi na ni wito. Biashara ni utumishi na ni wito. Na nikupa tafsiri ya maneno mawili ya Kiebrania, ohmen, na lile neno jingine ambalo ni duka, nikakupa maana yake chaunet au chen, maana yake duka au store, maana yake neema za Mungu. Nikakwambia ili ufanye biashara, lile neno ohmen maana yake ni man of faith, mtu mwenye imani, lakini maana yake ni amen, maana yake unaitikia wito. Na nikakwambia biashara ni huduma kwanza na neema ambayo Mungu amekupa kuwahudumia jamii na watu unaowahudumia kabla ya faida. Ukifanya hivyo ndivyo ambavyo unafanikiwa kiuchumi na kibiashara kwenye msingi wa dini. Mungu ametuita sisi ambao tumeokoka kutatua matatizo ya watu na changamoto za watu. Hicho ndio kikubwa kwanza. Kwa hiyo kikubwa ambacho Mungu ametuitia ni huduma kwanza ya mwili wa Kristo na jamii kabla ya biashara. Sasa kadri unavyohudumia watu kwenye mwili wa Kristo ndivyo Mungu anavyokubariki, unapata faida. Huo unatakiwa kuwa msukumo wako. Isaya sura ya 61 mstari wa 6 hadi wa 7, nipanue ili wazo kidogo. Isaya sura ya 61 mstari wa 6 hadi wa 7, Biblia inasema, bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Angalia, ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa. Umeona eh? Watu watawaiteni makuhani, watawaita wahudumu. Nataka uone haya maneno mawili. Mtaitwa makuhani wa Mungu wa Bwana, mtaitwa wahudumu wa Mungu. Alafu matokeo yake mkiitwa hivyo mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, maradufu maana yake mara mbili, na badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao, angalia, watamiliki maradufu, maana yake watamiliki mara mbili, furaha yao itakuwa ya milele. Furaha yao itakuwa ya milele. Nataka uone hapa Isaya anachotusemesha ni kuwa ili kula utajiri wa mataifa, ili kumiliki maradufu, mara mbili zaidi, tunasema blessing double double, baraka baraka mara mbili mara mbili. Ili kula maradufu, ili kupata baraka mara mbili, ili kula utajiri wa mataifa, lazima kuna cheo ufike. Ikicheo si kingine, anasema lazima uitwe kuhani wa Bwana, lazima uitwe mhudumu wa Mungu. Sasa angalia, kuhani wa Bwana au mhudumu wa Mungu, huu ni utumishi.
Huu ni utumishi. Kuhani ni mtumishi, mhudumu wa Mungu ni mtumishi. Kwa hiyo lazima uwe mtumishi wa Bwana, na hauwezi kuwa mtumishi kama hauna vitu viwili, kama hauna imani na kama hauna wito. Kwa hiyo mtumishi lazima uwe na wito. Mungu amekuita kutumika. Ili uwe mtumishi, ili uwe mhudumu, lazima uwe na imani. Kumbuka mambo ambayo tuliyasema jana. Kwa hiyo Isaya hapa anatuambia mambo ya msingi sana. Hauwezi kula au utajiri wa mataifa, maanake kufanikiwa kiuchumi. Hauwezi kumiliki maradufu kwa adui zako na mataifa kama wewe sio mhudumu au mtumishi. Anatuambia kama wewe sio kuhani au mhudumu, maanake kama wewe sio mtumishi wa Bwana. Na hauwezi kuwa mtumishi kama hauna imani. You must be a man of faith. Or man of faith, uwe mtu wa imani. Lakini pili, hauwezi kuwa mhudumu, hauwezi kuwa kuhani wa Bwana kama hauna wito. Utakuwa unafanya kazi ya mshahara ambayo sicho kitu Mungu anachokuitia. Kwa hiyo lazima uwe na wito. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii. Ili uwe tajiri kwenye ufalme wa Mungu ni cheo ambacho Mungu anakupa baada ya kuwa mtumishi wake, baada ya kuwa kuhani wake, baada ya kuwa mhudumu wake. Narudi kwenye msingi wetu, biashara ni wito. Kwa hiyo lazima utafute wito fulani, uitike kwenye huo wito. Biashara ni imani, lazima uitike kwenye hiyo imani, kuwa na uhakika ya kwamba hicho unachokifanya kama huduma Mungu atakuonekania na Mungu atakujibu, atakupa. Mimi nimeona hilo kwenye maisha yangu na ni jambo la msingi sana. Moja ya sifa ya mtu wa namna hii ni mtu asiye na choyo. Ukishaona mtu anafungua biashara ana choyo, anaona kumsaidia mwingine ni kupunguza, anaona kumpa mtu mahitaji ni kupunguza, anaona anavyomkopesha mtu mwenye uhitaji kabisa ni kupata hasara, ujue taratibu unaanza kutoka kwenye kusudi la Mungu. Lazima uamini ya kwamba kama unamsaidia mtu, of course moyo wako umeguswa na unaona ni mtu mwenye uhitaji, mpe kama kumsaidia. Of course atasema unamdai na wewe usiache kumdai, lakini moyoni mwako uone ya kwamba umefanya huduma. Hata usipolipwa hautasikitika kwa sababu ulifanya huduma. Inakuwa ni sadaka yako kwa Bwana. Na sisemi ufanye hivyo, lakini Mungu akikuongoza kufanya hivyo, sisemi ufanye hivyo muda wote. Mungu akikuongoza kufanya hivyo, ndivyo tunavyotakiwa kuwa. Sisi kwenye biashara ni watumishi wa Bwana, ni wahudumu wa Bwana, ni makuhani wa Bwana. Lazima tuitike wito ambao Mungu alituitia na tuwe na imani kwenye hiyo biashara tunayofanya, kwenye hiyo ofisi tunayofanya. Kipaumbele iwe ni kuitika wito. Usifungue tu biashara yoyote, angalia wito wako ni nini. Usifungue tu ofisi yoyote ya huduma, wito wako ni nini? Na uwe na imani kwenye hicho Mungu anachokusemesha, na Mungu atafungua milango ya kwako ya kula utajiri wa mataifa. Isaya anasema na kumiliki maradufu utajiri wa mataifa. Huu upako uwe kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, na Mungu akusaidie kuliona hilo mwaka huu. Tukutane kesho wakati tunaendelea na msingi huu wa kwanza, nikiendelea kukupa mifano zaidi, na Mungu akusaidie sana. Macho yako ya ndani na masikio yako ya ndani yafunguke na kuelewa hili ambalo Mungu anasema na wewe leo. Tuonane kesho muda na saa kama hii. Mungu akubariki sana.